Unapolitaja jina la Ray Hushpuppi maarufu kwa jina la Hush, unamtaja mtu maarufu sana duniani ambaye baadhi ya mabilionea wanamhara wakihofia kuwa kuna siku jamaa anaweza kuwa overtake kutokana na spidi yake. Huyu jamaa amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na ana wafuasi zaidi ya milioni 2 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wafuasi wake wamekuwa wakijifunza mambo mbalimbali kwenye maisha yake kama vile maisha ya kifahari anayoishi kwenye mijengo yake aliyoinakshi kwa dhahabu, magari ya kifahari na bei mbaya na ndege yake binafsi. Hakika Hush anakula bata la hatari. Staili hii ya maisha imemfanya kufuatiliwa na wengi, hususan mastaa wakubwa duniani kama vile Don Jazzy wa Nigeria, Meek Mill wa Marekani na wengine wengi na hata wa hapa Bongo. Lakini kitu ambacho wengi hawakijui kuhusu utajiri wake ni kwamba jamani, bonge la tapeli, na kwa jina lingine tunaweza kusema ni tapeli wa kimataifa anayeshikiliwa na FBI nchini Marekani kwa kuwaliza watu wengi. Jina lake halisi ni Raymond Olorunwa Abbas, lakini jina la kitapeli ni HUSHPUPPI. Ni mzaliwa wa Lagos nchini Nigeria, lakini makazi yake yapo kule Dubai. HUSHPUPPI anatajwa kuwa na utajiri wa zaidi ya shilingi trilioni 1. Halafu sasa, mbali na magari yake ya kifahari 13 ambayo amekuwa akiyabadilisha kuendana na mavazi yake, anamiliki mali zisizohamishika kama vile majengo ya kifahari, ofisi na apartments ambazo anazipangisha sehemu mbalimbali duniani. Kutokana na utajiri wake kuwa gumzo, ndipo akaanza kuhusishwa na utapeli wa kudukua barua pepe za makampuni makubwa duniani, kubadili namna ya utumaji wa fedha yaani hacking, na kuiba taarifa mbalimbali za kibenki Afrika na duniani kwa ujumla. Yaani kama unamtumia mtu shilingi milioni 10 za kibongo, basi zote zinakwenda kwake au zinaingia kwenye akaunti yake. Kutokana na sababu hizo ndipo shirika la Operation Pex Hunt likaingia kazini na kuanza kumchunguza, na mwezi Juni mwaka huu jamaa alitiwa mbaroni. Alipokamatwa alikutwa na nyaraka za kughushi, fedha zaidi ya shilingi bilioni 94.7 zilizokutwa ndani kwake Dubai. Pia alikutwa na kompyuta 21, simu 47, flashi 15, hard disk 5 zenye mafaili 119,580 za watu na makampuni zilizoibiwa. Pia kulikuwa na dokumenti za utapeli wa dola za Kimarekani milioni 35 zilizotolewa kwa ajili ya ununuzi wa mashine za kupumulia zilizohitajika nchini kwao Nigeria kukabiliana na janga la corona. Hivyo HUSHPUPPI na wenzake 11 walitiwa mbaroni. Kutokana na kukutwa na tuhuma hizo, wapo wanaoona kama jamaa anaonewa na wengine wanasema ni haki yake, kwani amekuwa akisakwa kwa muda mrefu na polisi nchini Nigeria kwa tuhuma hizo hizo za utapeli. Ujanja aliokuwa akiufanya ni kwamba jamaa alikuwa afanyi utapeli huo katika eneo ambalo alikuwa akiishi, yaani huko Dubai. Kwa maana hiyo basi, Hush ambaye tunamuona anakula bata kwenye mitandao ya kijamii hastahili kuonewa wivu, kwani mafanikio yake inaonekana anayapata kupitia njia za kitapeli ambazo mwisho wake hauwezi kuwa mzuri. Hii ni Sheko TV, usisahau kusubscribe ili usipitwe na makala nzuri za kuelimisha kama hizi.